Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Lakini kama event hii ya Uingereza ya juzi, hii mechi ya Uingereza, mimi huku nimetoka nimejiandaa, niko sawa kila kitu na mpaka naondoka.
Kwa nahisi hujuma wamekufanyia.
Kwanza kitu kimoja ambacho mimi nimeshangaa baada ya kufikisha changing room, unajua wenyeji wangu wote walitoka nje.
Wakakuacha peke yako.
Wakatuacha sisi wa Tanzania tulioingia mle ndani.
Na ndo mkalala.
Alafu na sisi tukapitiwa na usingizi.
Wote mkalala.
Sasa wakati alikuja kunifunga clip bandage ni raia wa kule kule Uingereza.
Katibu.
Yaani na kuna second ni wa kule kule Uingereza. Lakini maji nimeyakuta chumbani. Kila kitu ni kwamba unachoona huduma yote ambapo hadi ulingoni na unapanda ulingoni ni huduma zile muhimu kama maji ya kunywa nini, kutoka kupigana sababu kunywa maji. Nimeyakuta pale ndani chumbani. Na hizi message ukipiga hesabu ya message, ukipiga hesabu na vitu vilivyokuta pale, ni lazima kidogo akili mwenyewe
Na wewe kayani.
Kwa hiyo hukuwa sawa.
ujiongeze. Yes.
Katibu, kwa tafsiri hii nini ambacho tunaweza tukasema ule usingizi kwamba haukuwa wa kawaida?
Naam. Ni kweli, unajua hao wenzetu wamepiga hatua sana, wako mbali kwenye haya mambo na wana mbinu nyingi za kuweza kuchukua ushindi kwa namna yoyote. Kwa hiyo na vitu ambavyo mara nyingi sana huwa vinatokea kwa mabondia wetu, ambapo na ndio maana wanatumia ujanja wanapoondoka hapa, mabondia hawezi kuondoka na timu yao yote. Wanamuomba bondia kama bondia, kwa sababu wanajua kuna mbinu nyingi ambazo wao wanazitumia. Ina maana tukienda kama management, ina maana zile mbinu zingine tutaweza kuzizuia. Kwa hiyo ujanja wao mkubwa wanaotumia ni kuondoka na bondia kama bondia. Haiza wanaweza kuondoka na yule mtu ambaye ametafuta ile pambano. Kwa lugha fupi tunaweza tukamuita ni promoter. Anaweza kuondoka bondia na promoter peke yake. Lakini kama ingekuwa wanatupa nafasi ya kuondoka na management, vitu kama hivi visingeweza kujitokea.
No, okay. Kwa sababu pia inakuwa timu inayokwenda ni ndogo.
Ni timu ndogo.
Kwa sababu hapa Tanzania bondia kwanza anasafiri yeye na agent ambayo utafuta kwa sababu hujawahi kutrain naye, hujafanyaje yaani agent akishapata mechi kule anakuita wewe, mnasainishana mikataba, basi mnasafiri wenyewe.
Okay, hapo tunakuelewa.
Na ni kweli
Sawa. Ile ilikuwa raundi ya ngapi?
raundi ya 4.
Ilikuwa ni raundi ya 4. Tuliona pale anakuhesabia.
Yes.
Ule muda ambao anakuhesabia pale. Akili ilikuwa pale au tayari ile ngumi ilikuwa ishakutoa?
Bado yani kwa yani unajua mimi nilianza kuchoka toka raundi ya kwanza ilivyoanza tu. Mimi yani sio raundi ya kwanza, toka nipo huku chumbani natoka huku naenda kule ulingoni.
Wewe ushachoka.
Yani bado mimi kwa bado sijajielewa vizuri.
No.
Ngoja nikwambie kitu. Yani katika bondia mgumu nchi hii na hajawahi kutokea na hatatokea ni mimi Dulla Mbabe. Mimi naweza kupigana hata kwenye moto mpaka asubuhi.
Aise.
Tunapigana mpaka asubuhi. Jose anajua huyo. Mimi nilikuwa nishapigana kama pale pale Manzese Friends Corner pale. Nishapigana pale kina Thomas Mashali, kina Madam Hugo kipindi wa beach. Sawa, mimi nimepigana nao. Nimeenda Urusi nimepigana, nimeenda wapi nimepigana, Ujerumani nimepigana, wapi nimepigana, Manchi kibao nimepigana. Sio kwa yule dogo yule, kwa jinsi alivyo kwa ushindi wake na ukiangalia na mazingira yaliyokuwepo. Kiukweli mimi bado ile mechi
Kwa hiyo baada ya mechi kuisha dogo hakuzungumza tena na wewe?
hakuna tena wewe hamna wote waliozungumza na yeye.
Kwa maana tayari washafanikiwa.
Washafanikiwa.
Okay.
Mimi nikatoka nikarudi kwa nikachukua na gari nikarudisha hotelini kwa sababu nilipofikia ni muda ni kipande nadhani. Kwa sababu mechi tulichezea Everton. Kwa hiyo tulichukua treni kwenda kule.
Okay.
Tulichukua treni
Hakuna sehemu baada ya hilo wewe kuweza kutoa malalamiko yako au maoni yako.
unampa nani?
Ndio nataka kujua nani zenu zinavyokuwa.
This is the business baba. Hii biashara yako ndio ishaisha hapa, ushapigwa.
Sasa si kuna vyama kila sehemu?
Wewe ushapigwa knockout, biashara ishakwisha.
Unaondoka zako unarudi nyumbani.
Rudi kwako sasa, kumbe unaondoka lalamika ila mnagawana. Ila si umeshapewa wewe. Wewe ushapigwa.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo utajua mwenyewe.
Hiyo najua hii.
Katika
Ngoja unajua ngombe kitu. Muona Tanzania? Tanzania watu wengi sana wamekuja kukurupukia mchezo wa ngumi baada ya Azam kuleta machoni kwa watu. Lakini watu wengi walikuwa hawajui. Lakini mchezo wa ngumi una mambo mengi sana. Una mambo mengi sana kwa sababu kwanza huwezi kumleta bondia kutoka nje umlete Tanzania, umpe tiketi ya ndege, umpe chakula, sawa, alafu ampige bondia wenu kwa pointi. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Hata hapa kwetu hapa naonaga kuna muda mwingine kama ile mechi ya Twaha alopoteza kule wapi? Wapi Mwanza. Ile Ulaya Twaha nani Twaha awe mshindi pale. Mimi nakwambia mechi ya juzi ya Kidunda uwezo ukampa ukatoa draw pale. Na mimi hapa ningekopa Kidunda kashinda ndio.
Unamshindisha yani mtu wenu.
Sasa unampaje mtu tiketi ya ndege, umpe chakula afu umpe ushindi?
Kwa hata akiletwa mwingine hapa kupambana na wewe lazima ushinde.
Kwa hapa jinsi tulivyo, kwa sababu sisi unajua hiki chama chetu cha ngumi kina mambo ambapo ukiongea sana utakuja kuambia uombe samani, unakuja utafanyaje, unajua na mimi kuomba mtu samani.
Na wewe hutaki kuomba samani.
Unajua?
Utaombe samani.
Katika mazingira hayo ambayo umezungumza kwamba bwana utakuta kwa mfano pambano la Kidunda haitakiwa yeye ashinde kwa maana ya uzalendo kwanza, si ndio?
Yes.
Ishatokea wewe umekwenda nje na bondia ukampiga kweli kweli, lakini bondia akapewa ushindi baada ya kumaliza raundi zote.
Akashinda kwako.
Ngoja nikwambie kitu. Bwana.
Ishatokea?
Yaani hapa ni video ninayo, yaani bahati mbaya ningesema niwasendie watu wa Tanzania wangeiona, na kwenye akaunti zangu za Instagram zipo na sendi. Nimezipost watu waingie tu kwenye akaunti ya Instagram official Dulla Mbabe wataona ambapo ndio nimempiga kadondoka zaidi ya mara 4 Ujerumani, Munich.
Lakini kashinda.
Nimempiga hadi akadondoka kadondoka kadondoka mara 4, na refa mwisho wa siku ananizuia, ikiwa kina kumpiga refa ananizuia. Na sio moja pale Ujerumani nimefanya hiko kitu. Sawa. Urusi yenyewe kifanya hiko kitu, nilikuwa mimi na Twaa. Tulikwenda Urusi, tukaenda tukapigana pale. Urusi sema Twaa alikutana na mtu chuma kidogo. Maji yakawa magumu.
Maji akazidi unga.
Maji yakazidi unga. Kwa hiyo hivi vitu ni vipo kwamba haiwezekani bondia atoke nje, mumlipie tiketi ya ndege, mumlipie hoteli, mumpe chakula na akimaliza mechi mkataba posho mumpe, alafu mnampa ushindi wa kizembezembe. Ni kitu ambacho hakuna.
Okay.
Dunia nzima hiyo hakuna. Na hii ile kazi ni ngumu, na ndio maana wenzetu kwamba wanafanikiwa kwa sababu gani?
Basi kazi ngumu hiyo.
Kwanza manager, promoter, wote ni kitu hichi pamoja na bondia ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kuna kitu umekigusia hapo Dulla kuhusiana kwamba ulitoka hapa, ulitoka na agent mpaka kule, alafu kufika kule kwa kuta maji yameandaliwa, second ni wakula kila kitu.
Lakini Ndio.
Uone sasa ifike hatua sasa katika mikataba ambayo unaoingia ili kuviepusha vitu hivi kutia wasiwasi kwamba huyo unaondoka na second wako huku na watu wako na kule.
Ndio gharama pale.
Unajua ni mtiririko ambao ushaanza tokea enzi na enzi kwamba haiwezekani, yani kwamba hatuwezi kusafirisha bondia na kocha wake.
Tangia enzi. Yeah.
Kwanza kuna nchi na nchi. Unajua kama UK kwamba nadhani kuna certificate ambapo inamruhusu second au kocha wa kumsimamia mtu.
No.
Nadhani kuna vitu ambavyo nilikuwa naangalia kwa sababu nimeenda kama mara tatu hivi, ambapo wanakuuliza kabisa second wako yupi, unamuonyesha mimi ni kocha wako.
Okay.
Akitoka yule kocha wako kuna kitambulisho anatoa, anawapa, ndo anakijaza katika body control ya pale UK. Hata hapa sidhani kama hapa Tanzania kama yupo kocha ambaye mwenye leseni ya kuweza kusimamia pambano kule akiwa kule kumsecond kocha. Ni kitu ambacho hakuna.
No.
Ila nchi zingine tunakanyaga twende. Kama Ujerumani ilienda na Msangi tu. Msangi akaa kwenye kona. Oya mwanangu piga hapo kamua fresh tukaishi.
No.
Urusi huko tukaenda tukaishi fresh. Lakini Uingereza wana sheria zao.
No, okay.
Na wana sheria zao. Kwa maana hiyo kaa ukijua ukienda kule, yani kocha lazima umlipie. Kwanza huyo kocha anabidi umlipe, atalipa umlipe. Anayekufunga clip bandage umlipe nini, lakini kwa kule sisi kuna jamaa ambaye anatupokea kule kofi ndio anafanya hiko kitu.
No. Sawa.
Lakini katika maamuzi hata ufanyeje uwezi sio Ulaya, hapa Namibia tu ukienda uwezi ukampiga mtu kwa pointi pale.
Tuko naye Dulla Mbabe kwenye Leo Tena Clouds FM.
Rais wa Mwananyamala huyo, mfalme wa Kizaramo.
Yes, hapa. Na issue kubwa ni kuhusiana na pambano lake ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kule Uingereza, ambapo wakati anatuaga anakwenda haikuwa story kubwa, ila
Niliposti peke yangu kwenye mitandao ya peke yangu. Yaani mimi kwenye akaunti zangu na timu yangu ndio najua, ndio nilisindikiza. Tunaposti, hakuna mtu aliyokopi.
Yeah.
Lakini baada ya matokeo mabaya kule juu, wa kwanza kuna Shafi nani sijui anamuita Makonde sijui Mzaramo sijui nani. Shaffih Dauda sijui ndio wa kwanza kuposti.
sasa anatoa taarifa.
Amba pale ule ni ujinga kwa sababu nini? Uwezo ukaposti kitu kama kile kwamba
Tutampigia Shafi, tutampigia.
mimi siwezi kuongea naye, kwanza simjui na siwezi kuongea naye. Na sitaki kuongea naye.
Na umekasirika.
Kwa sababu kwa nini?
Sasa hiyo Dulla, sasa ngoja nikwambie kitu. Mwisho wa siku sasa hiyo inaitwa kupanic, na wewe kazi unayofanya subiri tulia basi.
Na mimi ni Mzaramo. Na mimi ni Mzaramo, mkipita vibaya na pikipiki kila muda naweka pira, hamna kupita. Mimi ni Mzaramo au gogo.
Au misumari.
Sawa, mwisho wa siku kazi unayofanya ni kazi ya jamii, watu wanaona kwamba unawakilisha, ndio maana umesema pale nisingeweza.
Sasa cha kwanza kama Daudi akakosea.
Ngoja sasa, ndio maana ngoja sasa Dulla sasa kama wewe Mzaramo, wewe Mzaramo. Kama hivyo tumekutana hapa tutakuwa tumalize kuzungumza.
Twende kazi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.